Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, vipi hali zenu? Naam, za masiku ndio. Nimerudi tena kwa ajili ya darasa. Nipo hapa kwa ajili ya kufungua watu waliofungwa akili zao, iwe kichawi iwe kiuzimu, kiyoyote. Ndio maana ya somo letu la leo. Kwanza ni kuhimiza usiache kusubscribe hiyo channel. Nataka muikuze na wengine pia wajifunze kwamba duniani kuna vitu. Nini dhumuni la kuja hapa siku ya leo? Unachokiona katika picha hapo, unaona picha ya vyungu au chungu. Hicho chungu kina mambo mengi. Hicho chungu unaweza ukajitibia na mambo yako yakaenda vizuri. Hicho hicho chungu kinaua, hicho hicho chungu kinatibu, hicho hicho chungu kinaita pesa ndani, hicho hicho chungu kinatengeneza chuma ulete. Takuja kuielezea hiyo chuma ulete, takuja kuifundisha. Ni vitu vidogo tu ambavyo vinatiwa katika chungu, basi huyo kiumbe anaanza kufanya kazi. Nitamleta hapo huyo kiumbe pia. Naam. Leo nimekuja kwa dhumuni la kukufungueni. Nikiwa na maana vifaa vyetu vya leo, kama unaona mambo yako hayaendi vizuri, basi tafuta kichuguu kirefu kilipo, nenda pale bisha hodi mara tatu, sema mtawala uliotawala kichuguu hichi. Kama ilivyo maajabu ya hawa wadudu ni wadogo, lakini wanatengeneza kitu kikubwa na kinaishi miaka mingi. Naomba na mimi nikawe nganga mwili wangu, naomba na mimi kila kunapokucha basi nikanyanyuke kama kichuguu hichi kilivyonyanyuka. Mega kwa juu udongo, bonge kama mkono mzima. Una mega pale juu, kisha unaondoka, usigeuke kwenye hicho kichuguu tena. Moja kwa moja nenda mpaka nyumbani, hifadhi udongo wako vizuri. Ukitoka hapo tena unakwenda njia panda, unakwenda unabisha hodi mara tatu, unachota udongo katikati na kusema hivi: nachukua udongo huu kama ilivyo ada, mlisema nikiutumia au tukiutumia basi tunafungua vifungo na tunapata yale mazuri katika dunia hii. Basi naomba udongo huu ukawa wa heri katika mwili wangu na sio shari. Haya ni makutano ya viumbe vingi, iwe majini, iwe wachawi, iwe kina nani, wote wanakutania hapa. Barabara hii amepita kila mtu, amepita mchawi, amepita mganga, kapita mtoto mdogo, kapita mtu mzima, kapita bibi, kapita babu, kila aina. Yeyote alinifanyia uchawi au yeyote alinifanyia ubaya, basi naomba mkanifungue. Peleka udongo wako huo tena, nenda kauhifadhi vizuri. Baada ya hapo, unaenda tena unatafuta majani ya mtulatula au mndulele. Tafuta majani, unachuma kidogo, unapeleka nyumbani. Unakwenda tena unatafuta mwarobaini, majani unachuma kidogo. Baada ya hapo, unatafuta kivumbasi, unachuma, unachanganya haya majani yote niliyokutuma, weka katika sufuria lako. Unanielewa sawa sawa? Usiweke katika hichi chungu, au kama ni chungu basi uwe navyo viwili, maana kila chungu hapo kina kazi yake. Andaa viungu vyako viwili basi. Tunaelewana sawa sawa? Yale majani unayatia katika chungu kimoja, unamega na ule udongo wa kichuguu kidogo, unautia katika chungu chenye majani. Unachukua na udongo kidogo ule wa njia panda, unatia katika chungu, chemsha hii nyungu yako. Baada ya kuchemka vizuri, utajifukiza kwa muda kama wa nusu saa, unaketi mpaka ipoe. Kwa vile ni chungu basi kitachelewa kupoa, kwa hiyo wewe jifukize mpaka itakapopoa. Baada ya kujifukiza, unatulia kama dakika 15, utakwenda kuoga. Utatia ule udongo wa kichuguu katika chungu kingine, alafu utaweka maji ya kutosha. Utatia na ule udongo wa njia panda, utachanganya na huo udongo wa kichuguu mpaka juu. Jaza chungu chako maji ya kukutosha kusafisha mwili wako. Nenda kayaoge hayo maji, huku unanuia, unasema unahitaji nini katika dunia. Tuelewane sawa sawa. Unasema ni nini unataka kiwe katika dunia hii.
kwenye maisha yako. Hata kama ni utajiri, omba. Omba mizimu ya kwenu, omba kila aina ambacho wewe unakijua uko kwenu. Tanguliza mizimu yako, omba vizuri, utafanikiwa, lakini mtangulize Mwenyezi Mungu. Mimi nadhani somo letu, naomba watu walete mrejesho. Watu walete mrejesho. Sawa sawa. Na usifanye kitu kinyume na mimi ninavyofundisha. Sitaki lawama. Leo mimi naomba niishie hapo. Nina ka ujumbe kadogo naomba niwapatie. Hii ni ofa natoa ya mwisho wa mwaka. Hii ofa ni ya mwisho wa mwaka tu. Naomba kila mwanafunzi wangu ambaye unajua huwezi kujitibu mwenyewe na una matatizo kibao, mtu yoyote katika dunia hii, popote ulipo, nimesema ni mwaka huu tu, shika shilingi 30,000 tu, njoo Kilingeni. Unakuja kufuata nini? Unakuja kwa ajili ya kufunguliwa, kuwekwa mwili wako sawa, kufukuzwa matakataka yako kwenye mwili wako. Nimesema shika shilingi 30,000, njoo Kilingeni. Piga simu, namba ya simu nimeandika hapo. Sawa sawa. Piga simu na utoe taarifa mapema kabla sijashika kazi nyingi, kwamba Tabibu Muombe, mimi nakuja siku fulani. Nimesema shika shilingi 30,000 yako mkononi, fika Kilingeni. Tunaelewana sawa sawa. Kwa leo sikuwa na mengi zaidi ya kuwapa hilo, kwa sababu naona watu wengi wanateseka. Bwana, umeona kuvunja nazi huwezi, njoo Kilingeni. Umeona kujifungua itakuwa kazi, njoo Kilingeni. Nimesema shika shilingi 30,000 tu mkononi. Hii ni ofa ya mwisho wa mwaka huu. Ni miezi mingapi imebaki, ninyi ndo mnajua. Kwa hiyo naomba kwa yeyote unayejua mambo yako hayaendi vizuri, unashika pesa hazikukai mkononi, biashara yako haichanganyi kama zamani, mambo yako umeachwa na mke, amekimbia tu bila wewe kujua ni nini sababu, umefanyiwa husda, unajua mwili wako unatembelewa na vitu vya ajabu ajabu, nyumba yako haieleweki. Muda ni wa sasa hivi, sitarudia tena kutangaza kitu kama hichi. Mimi leo naomba niishie hapa. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutasaidiana inshallah. Basi naomba kila mmoja atekeleze ninachokiagiza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.